Wangu mkoje? I hope mko salama. Nimeangalia juzi wakati nini ile siku tukiangalia huku kwa J, tukiangalia ile siku ambayo nani ofisa nani Alex alivyokwenda huko, ule sistaka akawa hawezi kumpa heshima kabisa, akawa yomuongelesha vile anavyotaka, yomuongelesha vile anavyotaka. Huyu sistake nikawa na shuku mimi, nasema huyu mbona yuko hivi? Mbona mgonjwa yuko hospitalini nao yopiga kelele namna hii, hata hana nidhamu na ndugu yake, hawezi kumheshimu ndugu yake mkubwa wake. Jamani, mbona yomuongelesha namna hii? Mbona yomuongelesha, yani yoongea ni kama ambaye ah. Kisha ukija ukiangalia pia huyu daktari huyu, pia huyu daktari naye akawa pia ni mkali mkali mkali. Kwani si uangani, you do your job and let me do my job. Huyu wewe daktari uniletewa mgonjwa, manake kama watu wangekuwa na uwezo wasingekuletea huyo mgonjwa. Wamekuletea mgonjwa ni umtibu, uangalie, ujue shida ya huyu mgonjwa iko wapi. Lakini sasa huyu daktari akawa ni mkali kama kitu ingine, yani ana complicate maneno, akawa yani ule ukali ukali walioko nao yeye na sister ya nani ya Alex, yani ni kama ambaye kuna kitu kinaendelea, kuna kitu chaendelea hapo. Yani alikuwa kwa mkali style ingine ambayo sasa ukali utasolve nini? Yani ni lazima mtu uwe mkali ndio mwelewane. Sasa mwenye mgonjwa ndio anafaa kuwa mkali kuwa mtu wake hajatibiwa ama hajaangaliwa vizuri, ama wewe daktari ndio wafaa kuwa mkali na mwenye ana mgonjwa wake. Kelele kelele, akawa mkali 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 hapo, tukawa twashuku. Na sasa saa hii walivyo sanitize katika hiyo simu yake, yajulikana kuwa huyu ni mtu anamuita Tycoon anko. Na ukiangalia vile nilianza kusikia hizo message za anko anko, ukiangalia hilo pulo hilo lafanana kabisa na nani na una huyu sasa walikuwa wanasoma message za nani za anaitwa nani huyu OT. Nasema hiyo mwita OT. Kumbe hapo sasa wamefikia kwa zile za Tycoon. Yo mwita anko, yo mwita anko, anko, anko. Na ukiangalia vile wanavyofanana hiyo sasa huyu yani wajua damu huwa ni nzito kuliko maji, yani huwa lazima uzae mtu anayefanana na mwingine. Ukiangalia huu mvulana na uangalie ule huyu msichana anaitwa Masai Girl huyu, uangalie kale kavulana kake kale kaliko, angalia tu hiyo picha, ule mvulana kale kavulana, na uangalie huyu jamaa wanafanana. Na hata kama kweli huyu msichana alisema kuwa yani, kabla nifike pale kwa huyu msichana, huyu jamaa sasa akawa kumbe wamepanga, Tycoon amemtuma aende wafanye vile watakavyouza kidney za mamake nani, za mamake huyu Alex. Na tena kitu kingine nilikuwa najiuliza, hawa kuweka kwa hiyo hospitali moja alafu wanaweka kwa kamera, hawahatarishi maisha ya huyu? Si ndio kupeana idea ya kwamba tumudhuru pia na huyu mama, manake ndio huyu asizidi kufuatilia haya mambo, huyu Alex asizidi kufuatilia haya mambo. Lakini kwa upande mwingine wakaona wawe hospitali moja ili iwe rahisi, huyu akiangalia huyu, huyu mwingine yuangalia huyu. Kumbe yani maruani za wale zimewafanya hawa mpaka wakaenda kupeleka hospitali ambao hawa wanaijua tayari, hawa kina OT. OT ashapanga maneno tayari eh? Vile watakavyotoa kidney ya huyu, vile watakavyofanya sijui Kibe vipi. Ukiangalia vile Kibe alikuwa amefanya huyu yajifanya kule kwa nyumbani kwao, sijui kuna uzuri kweli. Hii mambo nimeona hayaeleweki, kumbe yajua yachezea watu hapa hmm? Na tena tukirudi sasa kwa huyu sister, ningependa tu mambo yakisha tulia tulia vizuri, mimi ningeonelea huyu Kibe naye aje aambiwe hii story ya kuwa kuna msichana aliyeokolewa ambaye yuafanana na nani, ambaye ni kambe wanamshuku ni wake, manake Kibe ndio mkubwa, yule ni mdogo, na Kibe alitolewa nyumbani kwa mtoto mdogo, hakujua huyu hajui. Na wakati watu wamefanya vitu vibaya kama wamechukua yule Kibe wamempeleka porini awe mganga, watamwambia sistake kweli? Si watamwambia ulizaliwa peke yako? Sasa huyu sistake kama alijua kama hayuko peke yake. Ukiangalia vizuri hizo sura na uje uangalie kabisa, hawa watu ni damu moja, ni damu moja kabisa. Ni vile huyu sistake hakujua, na Kibe aliko ndio kwenda kule ndio aanza kuteseka kule mpaka ifike hapa alipofikia. Nia yake ni alikwenda kuangalia aone sistake yuko wapi, amwangalie na angalie huyo nyanyake. Sasa hivi vile vile mambo yakitulia tulia, Kibe akiregesha fahamu vizuri, mambo yatulie tulie vizuri. Mimi kivyangu ningeonelea Kibe amtafute ndugu yake huyo dadake off camera, ajue kama angalau roho yake itulie, ajue sister yake yuko.
Mtaangalia zile picha, mtaniambia kama mimi nina macho yangu yanaona vibaya ama yanaonaonaje. Lakini hapa nasikia kusikitisha nasikitishwa vibaya kuona pia sister ya nani ya huyu Alex pia naye ndio huyo alikwenda kuingia kwa hiyo game ya kutaka kuuza mamake kidney kwa sababu mamake hampendi. Yaani watu sijui yani hakunaga room, hakuna nafasi ya kufikiri ya nini ya yani niseme nini ya kukuwa na roho ya utu ama nafasi ilijaa, eh? Yaani hata mamako aliyekuzaa kabisa akateseka vile akakuzaa, yaani kama alitaka kukuua angekutoa hiyo mimba, lakini akakuzaa akakufuga mpaka ukakuwa mkubwa namna hii. Leo hii utake kukubaliana kumtoa kidney. Wewe huyu msichana huyu, mimi mambo mengine yananishangaisha sana. Na ndio maana sasa kama tabia kama hizi, hata sasa unajua paka uishi na mtu ndio umjue. Kama tabia ni hizi za kumsomea brother yake na brother yake ndio mkubwa wake, na pia huyo ni mwanamume. Mwanamume kuna vile pia unafaa unamheshimia kidogo, unampa heshima yake kama mwanamume. Vile alivyokuwa yoongelesha huyo ndugu yake kama yeye yoongelesha mtoto mdogo. Sasa mamake naye huwa yuongeaje na yeye ama huwa yofanya vipi mpaka iwe mamake aweza mchukia? Maana hakuna vile mzazi aweza chukia mtoto wake bure bure. Mzazi achukii mtoto, yochukia ni hizo tabia ambazo mtoto yofanya. Watu wangu, kindly like the video, drop comment yako, unaonaonaje pale, alafu na kama huja subscribe, kindly subscribe. Na wale ambao mmesimama na mimi, wale ambao mna watch video zangu, may God bless you, Mungu awalinde sana na wapenda penda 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 sana.